Nitapiga kisini ambacho kiko kwenye movie yangu mpya ambayo inaitwa USA Off.
Say off. Kali.
Yani hiyo inahusiana na masuala ya ukimbizi, Trump amefunga. Ya naanza.
Shuhudia gisi gani watoto wangu wataenda chini huko wala nani Marekani. Sasa weye unakuja unasitisha unafunga, wewe ni Tanzania. Haya, nipe namba za Trump mimi niongee naye nijue gisi gani watoto wangu wataenda. Maana bashi muleka lokendo. Uchuka ngabibi, nimetoka kule kuja kuwasindikiza kwa sababu walisema hawatueneza hata miezi 2 hawajaondoka. Usichokanga. Unaleta bibi yako vigile kuja kutuambia eti UNHCR anashirikiana na watu wa rais wa Marekani kuongea kuhusu kuomba uhifadhi tena kwa mara nyingine. Omochimba una we abakufunga uwe uko na pedu obakanye batu akili. Obele tobeni umerogwa.
Abedi TV.
Yap, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Abedi TV online, hapa ni yule yule host wako King Safa. Ebana, hii ni exclusive interview ambayo ni mara ya kwanza kabisa ya tofauti sana na nikiwa au nimepata nafasi tena ya kukutana na comedian wetu, msanii wetu maarufu sana kwa majina anayoitwa Gatuso Wanyanga. Labda wewe ni mara yako ya kwanza kumuona msanii wetu comedian tena mkubwa sana namba moja hapa kwetu Kempu. Na ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu ya Abedi TV, basi fanya kusubscribe, lakini kuwa huru sana kudrop comment yako hapo, tutakupata na tutajua unatufuatilia ukiwa wapi, na ikiwa utakuwa na maswali ambayo utaenda kuuliza, drop hapo kwenye comment, tutakuwa na majibu ya kukujibia. Na leo nimeshukuru sana kupata nafasi kama hii, ni siku mpya kabisa, naona ni siku ya mwangaza, siku ya neema sana kukutana na msanii wetu hapa ambaye ni maarufu sana, na leo tumeomba nafasi kubwa sana na alitupokea kama surprise. Tulimpigia simu tu, bwana, tunahitaji kukupata, lakini kwa sababu ni mwana sanaa lakini pia mwanafamilia wetu, kwa hiyo alitoa nafasi ya tuje tumuone, tupige story fupi na mengi yale ambayo ulikuwa huyajui, tutaenda kujua ilikuwaje, Gatuso alianzaje. Ilikuwaje akapata idea ya kuwa mwanasanaa, na je, alivyozaliwa au alivyokuwa anakuwa alijitambua kuwa anaweza akawa mtu maarufu kama sasa hivi au kuwa mwanasanaa? Yote ni maswali ambayo tutaenda kumhoji ndani na utaenda kujua sababu. Lakini pia sasa hivi kuna kazi yake ambayo kuna kazi walifanya na Mama Zuu, Chakori walifanya mle akiwemo yeye ndo alikuwa mme. Tutaenda kujua mengi ilikuwaje na kwa nini waliandaa hiyo story. Lakini pia kuna ngoma, kuna kazi yake mpya sana sasa hivi ambayo inatoka sana, inaitwa Maala. Tutajua hiyo slogan ya Maala ilikujaje na kwa nini alitumia sana hiyo. Alafu tena yeye mle alionekana ni mzee. Sijui kama alitaka kuonesha taswira ya wazee walivyo wa sasa hivi au vipi. Bana, nisiongei mengi sana, lakini pia kutakuwa na mengi zaidi tukiwa tunaongea naye hapa. Bana, usikae mbali na Abedi TV, hii ni Jicho la Nyumbani. Blaza, kwema?
Kwema.
Endeleaje?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Tumeshukuru sana kupata nafasi ya kutupokea leo.
Haina shida.
Leo kama Abedi TV tumeamua kukutembelea, mwanafamilia wetu tunakufuatilia sana, na niseme tu ongera sana kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya.
Asante.
Tuanze nyuma kidogo hapo, mimi nitaanzia kwenye picha ya Chakori. Kwenye ile story ilionekana kuwa ni story ambayo ni ya kitofauti sana hapa kwetu Kempu, na ni mara ya kwanza kabisa kutengeneza kitu kama hicho, na wewe ndio ulionekana kuwa ni husband wa Mama Zuu. Sijui ilikuwaje kwanza na kwa nini mlifikiria kutengeneza hiyo idea?
Yeah, maana si unajua kipindi tunacheza ile Chakori hapo nyuma Kifaru alikuwa anaumwa. Na ikabidi alivyorudi akaniambia sijui kuna kitu nataka tutengeneze cha kiutofauti sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa muda sana niko kimya, kwa hiyo nahitaji support yako. Ni support ili mradi tutengeneze hicho kitu cha tofauti sana. Akatengeneza ile story ya Chakori. Akaja kunihusisha pia msupport kwa sababu si ni wana sana, tunasapotiana sana kwenye kazi zetu. Tukamsupport na kazi ikaenda, akapokelewa tu vizuri. Ndiyo.
Na unahisi ya hali ambayo anaendelea kuionyesha kwa kuigiza yeye Mama Zuu kwa ile mfumo au muonekano wa kike kike vile, hicho kitu kweli unahisi watu wanakipokeaje na wanavyowaona mitaani waga wanaongea nini?
Yeah, mapokezi ya Mama Zuu kucheza vile kama Mama Zuu yanapokelewa vizuri na ndio maana anazidi kucheza. Na hata tukipita mitaani tu ni lazima watu watuzungumzie kwa jinsi wanavyotuonaga kwenye kazi zetu. Unaona, utakuta pale nikipita wanasema Mama Zuu na Baba Zuu. Unaona? Unaona, kwa hiyo watu wanatuita kufuatana na jinsi tunavyocheza.
Kwanza kwenye maandalizi ya hiyo movie, ni ugumu gani ambao wewe ulikutana nao au ambao mliuona mkiwa mnaiti kama umoja anaiti kama mwanamke vile na wewe kama mume, hicho kitu mlipass moja kwa moja, mlipita moja kwa moja au kulikuwa na ugumu mpaka ngoma ikakamilika vile kuwa nzito?
Yeah, mimi sikuona ugumu wowote maana ni kazi ambazo tulikuwa tumeshazizoea. Ndio, kwa hiyo sikuona ugumu wowote kwenye ile kazi. Yaani tulipasi naye afu hatukuchukua muda sana. Hatukuchukua muda sana location, tulipass moja kwa moja tu na tukamaliza, tukarudi nyumbani.
Nzuri sana. Kwanza tufahamu Gatuso Wanyanga, watu wangependa kufahamu kwa namna moja au nyingine Gatuso Wanyanga ilikuwaje? Safari yake kidogo ya sanaa mpaka sasa hivi unakuwa ni tishio sana hapa kwetu kambini. Watu wangefahamu ulianzaje, wakati gani, na nini kilikushawishi sana kikakutuma kuwa mwanasanaa na kuwa kama kwenye huu mtindo ambao unaendelea nao?
Yeah, mimi sanaa nilipendaga sana kipindi tunasoma, lakini sikupataga nafasi ya kuwa miongoni mwa wanasanaa kipindi hicho. Ilikuwa 2019. 2019 ndo ndugu zangu wengi ambao tulikuwa tunasoma nao walikuwa wanajihusisha sana mambo ya sanaa. Nikishirikiana nao kwa kutafuta na mimi nafasi ya kuingia kwenye sanaa, nilikuwa sipati hiyo nafasi. Ilikuwa na ugumu mimi kupata hiyo nafasi kwa sababu kila kundi ambalo nilikuwa naenda eko utakuta wakitufanyia majaribio hivi, sisi ndo kwanza tunaanza. Utakuta hatuendi kadiri na vile jinsi wanavyotaka. Kwa hiyo wanakuchukulia na tofauti sana, wanasema jamaa bado hayajua. Kwa hiyo kundi yetu sisi imeshaenea. Yaani wanatumia kauli ya kusema kundi imeshaenea kwa sababu usijiunge nao. Kwa hiyo ni gharimu sana mpaka ikafikia stage marafiki zangu wengi ambao nilikuwa natembea nao walikuwa wote ni waigizaji. Hey, walikuwa ni waigizaji, walikuwa wanafanya kazi kwenye kundi ya ACDS.
SDS.
Yeah. Mimi nikaona labda hii so fungo yangu au so riziki yangu mimi, ikabidi niachane nayo mambo, nikaanza kurusha kwenye studio. Sasa kilichonishawishi zaidi sana, kuna movie ya marafiki zangu ambao waliichezaga ya 2020. Wakacheza hiyo movie, wakaja kuileta pale studio, mimi nikawa kama nawapigia promotion. Yaani kuna movie ya kambini hapa na narushia wateja, wateja wakawa wanafurahi. Nikawa napita, nikawa nasikia ile movie inaangaliwa sana. Mimi nikatamani siku hata moja nikipita sehemu nikute na mimi wananiangalia kwenye TV. Unaona, lakini ikawa na ugumu kwa sababu nafasi sikuipata. Lakini miongoni mwa watu ambao tulikuwa nafanya nao kazi ya studio ya kurushiana movie, nilikuwa nafanya kazi na brother zangu Elmika, ndo nifanya naye kazi. Kwa hiyo akawa anajifundisha kushuti, wakawa wanamfundisha kushuti na Justin. Justin ndo alimfundisha kushuti. Alivyokuwa anamfundisha kushuti, bro akaja akaniambia mimi nataka nifungue kundi ya nini? Ya waigizaji. Unaona, nikasema hapo hapo kwenye kundi ya waigizaji basi na mimi napata nafasi kwa sababu si ni brother yangu. Kwa hivyo haitachukua ugumu sana mimi kukosa kuwa kwenye kundi. Kwa sababu mimi sanaa kipindi hicho niliipenda sana. Lakini waliotangulia kwenye sanaa ndo hawakutupenda sisi ambao tunakuja nyuma. Unaona? Ikabidi mimi nishirikiane na brother. Tukashirikiana sana na brother kufungua kundi ya movie. Tukafungua kundi ikaitwa Revolution Empire. Unaona tulivyofungua Revolution Empire, anse abile tulivyo yani tulivyofungua kundi ya Revolution Empire, akaiweka kuwa kama majaribio kwa wasanii ambao wana vipaji, maana kulikuwa wasanii wengi. Akawa anaweka mashindishano fulani na fulani, mtashindishana, atakayezidi mwenzake anacheza pale. Tena kwenye hiyo kundi ambayo tumetengeneza sisi, mimi nikaa nazidiwa na kila msanii ambaye alikuwa anaweka nishindane naye. Unaona? Kwa hiyo tena mimi nikakosa nafasi tena kwa mara nyingine, lakini akasema kwa kuwa wewe ni mdogo wangu utacheza hapa kwa nafasi ya mtoto. Nikacheza movie yangu ya kwanza mimi kucheza, nichezaga mtoto, mtoto kabisa mwenye kubebwa na familia. Unaona? Lakini sasa hivi na mimi nishaanza cheza baba mwenye kubeba familia, watoto na familia mzima. Unaona?
Ikanigharimu sana, nikanipatia ugumu kwa kuwa nilikosaga nafasi, nikapita kwenye mitandao ya kijamii nikaja kusikia Queen wa Kijiji, movie ya wakina Jackson. Nikaiangalia ile movie, nikamfuatilia sana Jackson, maana mule mlikuwa makomedian wengi. Wakina Kaluto alikuwemo, wakina Sugu kama ndo Sugu, kama ndo nani walikuwemo mle. Kwa hiyo mlikuwa comedian wengi, lakini nikapitiwa na kuvutiwa na ile kazi ya aliyoifanya mule Jackie. Nikawa mfuatiliaji sana wa movie za Jackie. Nikasema hapa hapa mimi nataka nibadili muondoko wa kisanaa. Nataka nitoke kwenye serious, maana mimi nilikuwa napenda niwe mtu wa serious. Nijaribu kwanza comedy. Nikajaribu comedy kwa muda sana, kitu cha miezi 6. Nilikuwa napiga zoezi tu comedy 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 comedy. Nikafikia stage Jackie akaacha kazi. Alistopisha kazi hivi kitu ya miezi 6 hivi. Alivyostopisha kazi na mimi nilikuwa fani nikitaka kuingia sehemu naangalia kwanza kazi yake kisha naenda. Alivyosimamisha akanipatia akili ya kufikiria sasa vya kwangu. Nilivyofikiria nikapata idea, nikaanza bandika ndevu, nacheza movie, nikasimama na nikakubalika sana kwenye kundi hadi nikapewa nafasi ya kusimamia kundi. Unaona? Lakini kipindi hicho tunapambania kazi, watu wengi walifikiria labda tunafanya kitu ambacho akili zetu hazipo timamu, ndiyo. Akili zetu zimeshakuwa na mapungufu, sijui yule mtu anataka aende mpori. Watu walifikiria hicho sana na majirani walifikiria hicho sana, waliongea sana. Hadi familia ikaingia kati, ikafikia stage ya kusimamisha tena kuhusu masuala ya kazi. Changamoto nikakuta changamoto kwenye kazi yangu ni nyingi sana. Sasa nikawa kama vile najiforce kipaji. Lakini kwa kuwa ni kipaji ambacho Mungu aliniandalia, ukikomaa utakuwa mchekeshaji. Lakini sikuona kizuizi chochote kile. Mpaka sasa hivi gisi nimeshakuwa, Mungu akasaidia, akunitupa, akanipatia jina, na akanipatia upendo wa kazi zangu kwa watazamaji, wakafurahia kazi yangu na mpaka sasa hivi wanazidi kufurahia kazi yangu. Kwa hiyo ndo story fupi ambayo naweza nikakwambia nilipitiaga hapo nyuma.
Eba mtazamaji wa Abedi TV, hii ni nafasi mpya sana ambayo mtazamaji ulikuwa unajiuliza sana na huenda ukaja kuona tu kazi ya Gatuso Anyanga. Ukaja kuiona moja kwa moja, lakini ukujua huku ni mangapi alipitia na alitoka wapi. Kwa sasa hivi nafikiri ushakuwa na picha, idea na yale ambayo ameongea hapa, ameenda kukufafanulia vizuri kuhusiana na alipotoka. Bana, huyu ni Gatuso Anyanga. Lakini ukiangalia pigo zake na hapa sasa hivi ni tofauti sana. Mimi nilikuwa nikimuona najua tu ni mzee, mzee kabisa mzee. Ila hapa leo nimemkuta kitu cha tofauti sana. Alafu hana ndevu bana. Ushaona eh? Ni kitu ambacho ulikuwa unajiuliza nawe. Sasa huenda ulikuwa unakutana naye mtaani, ukimuona hujui, humtambui kuwa yeye ndo Gatuso Anyanga. Lakini leo nimekuletea kabisa sura mpya ambayo hayupo kikazi. Yaani hapa yupo kama baba wa familia, yupo kwake hapa na mke wake yuko hapa. Ndo kama hivyo. Sasa hapa utaenda kujua mengi zaidi, utaenda kujua mengi zaidi yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza mengi kuhusiana na Gatuso Anyanga. Kwanza tuzungumzie kipindi ulivyo, umetupatia story kidogo hapa. Kipindi Jackson alikaa akastop na wewe ndo ukaanza kuinuka na kufikiria kumove kwenda mbele. Unahisi watu walichukulia vipi? Aiza Jackson alichukulia vipi? Maana ukiangalia hata pigo zako tena ni kama vile zinataka kuendana kwa baadhi ya walio na muonekano. Ni kwa nini wewe ulichukua hiyo nafasi ya kuchukua muonekano kama wa Jackson? Labda watu wangependa kufahamu kidogo.
Yeah, mimi nilipenda ule muonekano kwa sababu niliona kupitia muonekano kama ule naweza nikasogea mbele kidogo. Lakini kuna kipindi ndugu yangu ule alinikatishaga tamaa.
Jackson.
Yaani mara yake ya kwanza kuja humu nilikutanaga naye na nikabahatika nikapewa kolabo naye ya movie moja na bosi wangu. Kwa fika location kule alivyoniona ameshakubali kolabo kila kitu. Kufika location kule alivyoniona akasema huyu jamaa ndo nilikuwa namtafuta, huyu jamaa ananiharibia jina sana. Huyu jamaa hajui kazi, alafu anaenda kwenye mwondoko wangu mimi. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa bado ndo naanza, nilikuwa nahitaji nipate support hata kwa mtu ambaye navaa uhusika kama wake na ameshakusanywa maarufu mkubwa. Unaona? Kipindi hicho alikataa, akakataa kabisa eti mimi sijui kazi. Kwanza alikuwa anitafuta sana niambie kuwa anamharibia jina. Unaona?
Kwa kipindi hicho tena nilikuwa na changamoto kama hiyo. Lakini nilivyotoka kule nikaja kuona kila ambacho nakifanya hakina faida kwenye kazi zangu hizi ya. Ikabidi mimi nimwambie bro, mimi naisha kuhusiana na masuala ya kuigiza. Brother akanishauri vitu vingi sana, akaniambia sijui usifatane na yale, wewe fanya ya kwako tu. Unasikia, ujisikie uko unafanya ya kwako. Unaona, ukifatana na maneno ya watu au ukifatana na maneno ya wasanii hapo utaacha. Kwa hiyo we na kuamini na nina imani ukifanya vya kwako na we ipo siku tu watasema mimi na waiga, na ni kweli. Nilifuata maneno ya brother na nikamsikia, nikafanya kazi. Kipindi nafanya hizo kazi sikuwahi kuonaga interview ya Jackie akisema mimi namuiga, au sikuwahi kuonaga comment ya mtu inasema huyu jamaa anaiga Jackie. Unaona? Lakini sasa hivi mimi naye nimeshapata jina, nimeshakusanya kidogo ya umaarufu, yani watazamaji wameshapenda sana kazi zangu.
Umaarufu.
Sasa hivi naanza kupanda kwenye media, yule dogo ni role model wangu, ananiiga mimi. Unaona, kipindi cha hapo nyuma anasahau, ameshajisaulisha kuwa hapo nyuma alinikana mimi na kusema mimi namharibia nini? Namharibia kazi yake na jina yake. Kwa hiyo kipindi cha hapo nyuma alinikatisha tamaa, naweza nikasema. Maana angekuwa mwingine angeachaga. Alivyojipatia tu mwanya kidogo tu wa miezi kadhaa kuacha, na mimi nikaingia kwenye mfumo, na nilipenda maana watu watazamaji walinipokea na wakanikubali sana kwa kile ambacho nakifanya, na mpaka sasa hivi wanazidi kunikubali kama gisi mimi ninavyowakubali.
Na ukaingia
Nikiwa na shughuli yangu nikishirikisha watazamaji wangu hawaniangushi.
support kabisa.
Unaona, wananisapoti kwa kina sana, licha ya kwamba wanategemea kuwa to the world kama inawakilishwa Ibembe, ndo sisi miamba tunazidi kuiwakilisha.
Vizuri sana. Kuhusiana na hapo nyuma kidogo umesema uliwahi kupata nafasi ya kupiga kolabo na Jackson. Sijui sasa hiyo kazi mliifanya au ndo iliishia hapo kabisa?
Hiyo kazi ilishaga hapo, hatukuifanya hiyo kazi, ilishaga hapo, na mpaka sasa hivi hatukuwahi kufanyaga naye kazi hata picha.
Hata picha.
Yaani najua tulishikwaga naye picha Uvira, tunaalikwa kwenye show ya wakina Gazolizo, nikakutana naye pale Meri pale, anakuja kuchukulia mtoto wake kitambulisho CPGL. Yeah. Tukakutana naye pale, ndo picha ya kwanza mimi na Jackie tukashikwa picha. Unaona, akaniambia pale, babu tupigwe picha. Naona siku hizi kabisa unafanya vizuri. Nikamwambia asante. Tukapigwa picha mimi, yeye na Ganzolizo. Hizo picha niko nazo. No, tukapigwa picha. Tulivyopigwa picha nilijisikia furaha kwa kuwa aliona kila ambacho nilizidi kukifanya, maana utofauti na pale alitumaini kuwa mimi naweza nikakata tamaa, lakini sikukata tamaa. Niliendelea, na baada ya miaka kadhaa mbele akaja kuona ambacho nilipambana nacho.
Na unahisi kipindi kile watu walitarajia ulikuwa bado unajitafuta, lakini kuna baadhi kama majirani wa nyumbani walikuwa washajua huyu mtu anaanza kufanya kazi, na watu walitarajia kuwa utaenda kufanya kazi na Jackson, lakini kazi haikufanyika. Na vipi kuhusiana na sasa hivi, ushajaribu kuongea naye mfanye kazi? Maana sasa hivi ushakuwa kwenye hatua kubwa sana, au ndo amechukia kabisa? Unahisi amechukia wewe kuendelea na muondoko huu ambao unaendelea nao?
Hapana, mimi hajachukia. Lakini sasa hivi ndo anazidi kupamba kuwa mwondoko ambao unaenda nao ni wa kwake. Kwa hiyo mimi kuna interview nilionaga jana Gapawa pale wanamuulizia kati ya mimi na Mama Zuu ni yupi mkali mwaka huu.
Ni wa kwake.
Akasema sijui Mama Zuu ndo mkali kwa kuwa ana idea za kipekee. Akikumbuka idea hizo ziliwahi kupitikana Kongo kwa msanii ambaye anaitwa Mama Nyasa.
Okay.
Kwa hiyo alijisikia anafanya kama Mama Nyasa. Wakamuuliza vipi kuhusiana na Gatuso, vipi hujakubali Gatuso? Maana sasa hivi Gatuso ndo anashikilia sana usukani wa hapa nyumbani kwetu.
Sogea.
Akasema Gatuso yule ni mtu ambaye anatembelea kwenye nyayo za mtu mwingine. Nikasema hapa babu anajifagilia tu moyo lakini anajifagilia tu moyo, lakini sasa hivi kazi ambazo nazifanya na watazamaji wanazipokea kwenye mitandao yangu yote.
Anajifagilia.
Kwanza cha kwanza mimi ni mtu ambao na account ambayo ni ndogo sana, lakini napinzana na watu ambao wana account ambazo zimeshakuwa kwenye level kubwa.
Kubwa zishasogea.
Unaona, account yangu mimi na udogo wake inapambana na watu ambao wako kwenye level kubwa. Unaona, licha kwamba mimi na sub K2.9. K2.9 hivi najua kwa siku ya leo nitaeneza K3, maana mimi sikopeshagi. Maana nilipandisha maala episode ya mwisho jana season 1. Nilisimamishia hapo maana kuna tatizo ambalo lilijitokeza kifamilia.
Na ndugu majirani. Kwa hiyo nikaisimamishia kwanza hapo movie yangu, nitatue kwanza hii tatizo. Baada ya kumaliza hii tatizo nitatangazia watu kuwa mwendelezo wangu utapatikana kipindi fulani. Unaona.
Na hatujagusia hapo, mimi hapo napacha kipolo, bado nitaingia huko, ila bado tuko huku nyuma. Tukiangalia sasa hivi wewe ndo unaendelea sana, lakini kuna ile movie ambayo ulicheza na Kaluta. Kaluta alikuwa ni mwizi mle, niliona aliiba mbuzi na wakati ile mbuzi ilikuwa ya kwako. Sijui ni collab ngapi mshawahi kuzifanya na Kaluta au ni hiyo hiyo movie moja?
Mimi nishafanya collab tatu na Kaluta.
Ndio.
Yani za kwake kanishirikisha yeye ni tatu.
Okay.
Mimi nikamshirikisha moja. Ina maana ndo nne. Nne.
Na kuhusiana na ile movie bana, mimi kuna kitu ilinifunza maana wizi hapa kwetu ni kama unazidi kuwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa kitu ambacho nilijifunza ni kuwa ulionyesha msimamo wako kama mzee mwenye msimamo, mwenye kusimamia vitu vyake na kufunza vijana, lakini pia ulionyesha tena hali ya huruma. Ni kwa nini kwenye ile nani ulionyesha tena huruma? Mimi nilitamani iendelee vile vile, jamaa baki na ile ngoma muda wote, siku zote ile ngoma kwenye bega, maana ilikataa kutoka. Na ni kwa nini kwanza wewe mliamua kucheza vile alafu jamaa ukamsamehe tena kwenye ile movie?
Ile tulipanga kwa sababu ya jamii ielewe kile ambacho tunakifanya. So unajua mtu anaweza akafanya kitu akajua hivi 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 nimepatia hivi, nafanya hivi nimepatia. Lakini akafika sehemu hicho kitu kikagoma kutoka mkononi mwake na kikawa ni kitu ambacho kitampeleka hadi mwisho wa maisha yake. Yani uhai wake ndio utafikia kikomo kwa sababu ya tukio kama hiyo. Sisi tulifupisha pale kwa kuona watu wanatofautiana. Kuna mtu anaweza akasamea na kuna mtu mwingine hawezi akasamea. Kwa hiyo roho za watu zinapishana na pia hali za watu zinapishana vile vile. Kwa hiyo sisi tulifanya vile kwa sababu ya jamii ielewe kuwa ambacho anaweza akakifanya kinaweza kapitia makosa yale akampelekea kukosa uhai wake bure. Ndio.
Vizuri sana. Kwanza kwenye kazi ambazo ushawahi kuzifanya, ni unahisi ni kazi gani ambayo ulihisi hii ilikuwa ni kazi namba moja kusogea mbele sana na kunitoa? Yaani kazi yako ya kwanza wewe ambayo ilikutoa ilikuwa ni movie gani?
Yeah, mimi movie yangu ya kwanza kabisa mimi kucheza na nikaikuta mitaani huko imezagaa sana. Ni movie yenye inaitwa Malombe.
Malombe.
Ndio. Nicheza Malombe ndo hiyo nilimshirikishaga Kaluta. Ndo movie ambayo ilienda sana sokoni.
Na tuzungumzie kuhusiana wewe na Kaluta. Kuna interview ambayo nilifanya na Elmika ambaye sijui ndo director wako. Niliwahi kufanya interview naye nikamuulizia vipi hapa kwetu camp unahisi ni nani comedian namba moja ambaye labda anaweza akachukua tunzo mwaka huu au ambaye yuko vizuri sasa hivi kipawa mbele sana tofauti na niseme Jackson. Tukaenda comedian wengine wote hapa kuanzia wewe, tukaenda Kaluta, tukaenda na Mama Zoo. Yeye akaniambia kuwa namba moja ambaye anamkubali sana ni Gatuso, ndo wewe hapa. Sasa sijui kuhusiana na wewe hicho kitu alichokiongea, labda sio kwamba ni uchonganishi au mijembe mijembe hamna, ila ningeomba kwanza ucomment kuhusiana na hichi kitu ambacho alikiongelea. Unahisi ni nani anafanya bora zaidi?
Yaani kazi zinatofautiana sana kufuatana mapokezi. Unaweza ukawa unafanya kazi bora lakini haitopokelewa jinsi inavyotakiwa. Na kuna mtu akafanya kazi tu ya kawaida na ikapokelewa tu vizuri. Kwa hiyo mi kwa kazi ambazo nazifanya, mapokezi ya kazi zangu mimi iko napokelewa vizuri. Na ndio maana utakuta hata kwenye nishawania na Kaluta tunzo zaidi ya 3 na nikachukua zote.
Zote ukachukua, ukampiga Kaluta chini.
Maana mpaka sasa hivi nina tunzo 5 hapa nyumbani kwetu, na tunzo 5 ambazo nishachukua tokea nianze.
Tano. Okay, vizuri sana.
Na mpaka sasa hivi nilianza kuchukua tunzo 2020 karibia 2023.
Okay.
Nikachukua tunzo yangu ya kwanza.
Ndio.
Ilikuwa karatasi, envelope mle saki award, record award.
Ndio.
Ikafika 2023 nikachukua tunzo ya mbao zile ambazo award ilitutengenezeaga.
Okay.
Ikafika 2024 nikachukua tunzo
Ikachukua tunzo mbili, Kasako Award na Nyaru on Trending. Ikafika hiyo hiyo 2024 kuna tunzo zingine za award ambazo zilitolewaga lakini hazikufanikiwa kupata sehemu ya kutangazia, lakini walikuja wanaambia kila mmoja wa msanii aliyochukua tunzo, umechukua tunzo, na wakamtangazia kuwa amechukua tunzo, lakini hizo tunzo zitatolewa tarehe 16 huu mwezi wa 8, ndo tutapewa sasa zile tunzo sasa za 2024 za Record Award, na zinginezo zitakuja mbele huko Kasako Award tena na Nyaru on Trending.
Okay. Hivi unahisi Kasako akiandaa hizo tunzo, unahisi utachukua tena kwa nafasi ya ngapi?
Mimi huwa najikubali kuweza kufuatana kazi ambazo nitaachia kipindi hicho wanaleta tunzo. Maana mimi wakitangaza kuhusu masuala ya tunzo inakuja, huwa naachia kigongo ambacho kitakuwa pasua vichwa. Hadi wengine utakuta licha kwamba wanaogopa kushiriki kwenye mashindano, maana wakisikia mfano nimewapatia kionjo cha Mala, huo ni katikati ya kufunga mwaka. Nikifikia pale kuna kitu ambacho nitawaachia, afu hawatoshiriki pale, watasikia moshi mweusi ambao utawazunguka kwenye macho. Yeah, mlinganishe hizi movie zenu za hapa na Maala za hapo nyuma za kukaribia kufunga mwaka. Haya, linganisheni sasa.
Hii umepiga mwingi. Kwanza tuanzie hapa Maala. Kwenye ile movie bwana, story yake ni nzuri sana. Alafu kuna kitu ambacho mimi nilitaka nijue na ndio maana nimeshukuru sana kupata hii nafasi. Kwenye ile movie ile Maala, imeonekana tena wewe ni mzee, lakini ni mzee ambaye unapenda sana vitoto vya 2000. Sasa nikashindwa kuelewa bwana, hii story aliipangaje na kwa nini aliamua? Kwanza ungetuambia ni kwa nini ulifikiria kutoa story kama hii?
Yeah, story kama ile mi mwenyewe ile story nishatembea sana nikaona ile story imeathiri kiasi kikubwa sana hapa nyumbani kwetu. Licha ya kwamba ukiwa na wazee, mkiwa sehemu karibu na barabara, kukipita namba portamela ikipita pale ni lazima so wewe tu na wazee watageuka kufanya nini? Kuangalia. Sasa nikaona kwa nini nisifanye kitu kwa sababu ya jamii yetu ielimishwe kupitia kile kitu. Unajua movie yangu ukiangalia sana watu wengi watafikiria ni comedy. Lakini movie yangu ina elimu kikubwa, yani ina elimu kubwa sana, licha kwamba ukikalia chini vizuri uiangalie na uitafakari ile movie, utakuja kuiweka kwenye movie bora za hapa nyumbani kwetu zenye elimu zaidi. Kuna vimovie vingine tunavyoona mtandaoni tu hatujui hiki kilianzia wapi na huku kinachoelekea kinaenda kuishia wapi. Vipo hivyo vimovie, vipo vingi hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi huwa napita na vitu kwa wakati. Huwa napita na vitu kwa wakati. Kwa hiyo nilipenda sana ile story kwa sababu niliona ni kitu ambacho kimetuathiri sana hususan hadi na wababa. Mimi nakumbuka kipindi chapo nyuma nilikuwa naenda sokoni, tulikuwa na mzee mmoja hivi anaishi hapo. Yeah. Mzee Lobo.
Yeah, hello.
Tulikuwa naenda naye sokoni kununua vitu vya msiba, kulikuwa msiba Mubee. Hofika kwa mbele tuliona dada anavaa hizi nguo hizi kanzu za kung'ang'aa hivi kama mambantu hivi.
Nganga hizi.
Nilipomuona ule dada umbili zake hapa nikasema ule ana namba, ule ana mkaa mkubwa ule. Unaona? Tulivyoenda tukapiga hatua tatu kwa kuzuga ili mradi watu wasione tulivyogeuka kwa kuangalia kwa zubaa pale. Tukapiga hatua tatu. Mimi nilivyogeuka nilikuta mzee ana, yani kitambo sana yeye alikuwa ameshageuka kuangalia.
Mapema sana.
Yani aliangalia kwa muda sana licha ya kwamba alipiga hatua tatu. Shingo iko hivi. Unaona? Pale mbele kungekuwa mfereji ningepata majibu kupitia ule mfereji, maana angeendaga angedumbukia kwenye mfereji. Kwa hiyo nikaona hichi kitu kinazidi kuasi, nikaona acha hii movie yangu nipatie title Maala, Maala iwe kama terme tu. Kama
Kwanza Maala, unajua watu wanasikia tu Maala Maala, sasa watu wanakuwa hawaelewi kwanza Maala ni nini na maereni na mkani.
yani Maala ni terme, ni terme ya kama inye.
Inye.
Hey. Unaona? Sasa Maala ni terme yenye inabeba vitu vikubwa vikubwa. Yaani vile vikubwa vikubwa, vile vidada utakuta kidada cha 2000 kina hilo bulungutu utafikiria ni 1098 huko.
Abedi TV, jicho la nyumbani.